Guys, hi my people, good morning guys. Niliwaambia hivi karibuni nataka kumove, yani kumove out, kuhama. So guys, nilisema nataka kuhama. Mimi Nairobi huwa nahama na timu moja inaitwa Red One Movers. Hao ndio wananihamisha. Juu huwa nakuwa sure bet vitu zangu huwa zinakuwa safe. So guys, ukiangalia hizo ni vitu zangu zote zimepakiwa vizuri. Kiti ndio hii. Na ndio ujue Red One Movers ni the best. Hata kiti yako kama imechapa kidogo, wana sealed vizuri wanakuwekea. So guys, this is our company, trust this company. Alafu ndio timu yetu. Oh, pole sikuwa nimeintroduce. This is our team. Tunakuanga two ladies, two ladies. Alafu other men. So guys, kama unataka kumove, move na sisi. Namba ndio hii. Here is the number. If kama unataka kumove, call this number 07 15 72 9441. Otherwise my people, 2025, make sure umehama na Red One Movers. See you guys.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi mafans wake demu wa Facebook na Oga Obinna walipigwa na butwa baada ya demu wa Facebook kushare video fulani akihama pale ambapo alikuwa akikaa, na aliweza kushare hii video na kuweza kuicaption hivi. Kabla tuweze kuendelea, wacha nisome. Sijui nihamie Karen. Guys move with Ready One Movers and Storage, na akaweza kuonyesha gari ambalo lilikuwa limestock vitu za kwake na kumsafirisha to unknown destination ambapo anahamia pale. Na hii kitendo cha demu wa Facebook kuhama pale ambapo alikuwa akikaa kikuweza kupokelewa vyema kabisa. Na kabla tuweze kuendelea, wacha niweze kusoma some of comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale. Nyal Silfagas alisema mbona unapenda kuhama hivyo dia, ama Obinna amekataa kulipa rent ama jameni weo take. Maslina Juma, itabidi ni watafute, ni kama ni vitu za kubebea hata kwa bike, lakini bebi mbona unahama ama hamko sawa na Oga Obinna. Na kuna huyu anaitwa Ebi Silelei alisema the best baby move pamoja Obi, usimuache ateseke. Na ukiangalia vyema kabisa imeweza kuhappen wakati ambapo Oga Obinna amekuwa akiexpose ex girlfriend wa kwake Liz Kawela, na kuna wengi ambao walienda mbele na kusema kwamba inaweza kuwa kwamba demu wa Facebook amehama pale ndiposa asiweze kuonekana na Liz Kawela, kwa sababu kuna wakati ambapo Liz Kawela aliweza kumwomba demu wa Facebook aweze kuonana, na ni kitu ambacho kiliweza kupigwa pale na kupingwa kweli kweli, kwa sababu si vyema, hii itakuwa ni kuanzisha vita kati ya demu wa Facebook na Oga Obinna. Na mkikumbuka vyema kabisa hii nyumba ambayo demu wa Facebook anaihama ni nyumba ambayo iko na sweet memories nyingi sana zake na Oga Obinna. Na mkikumbuka vyema kabisa hii nyumba kuna wakati ambapo demu wa Facebook alikuwa pia na muenzi sana Oga Obinna, na alikuwa ameweka picha yake pale, na hii nyumba ndiyo pia demu wa Facebook amekuwa akihave visitors kama Jackie Ogaga, Tumbili, Baba Talisha, Baba County, Lady Rispa. Yani imekuwa nyumba ambayo ikitembelewa na marafiki wake wa karibu sana, na pia ni nyumba ambayo iko na sweet memories kwa sababu hapa ndipo demu wa Facebook amekuwa akipiga content za kwake pale, especially Ombea season 1 ya kwake. Na mbona demu wa Facebook aliamua kuhama? Wacha tuweze kuangalia sababu ambazo zilisababisha demu wa Facebook kuhama pale. Sababu ya kwanza demu wa Facebook kuhama ni kutafuta better workplace. Na hii nyumba ambayo aliweza kuhama pale inaonekana kwamba space ni ndogo, na ukiangalia vyema kabisa Ombea Show amekuwa akipiga in a certain spot pale, hajakuwa akionyesha part zingine za nyumba ama akipigia sehemu nyingine. Inaonekana kwamba hii nyumba ya kwake ilikuwa ndogo, kwa hivyo Anaenda kutafuta nyumba ambayo iko na space big ambayo itaweza kumaccommodate yeye kuweza kupiga content za kwake vizuri kabisa na different angles pale. Na mkikumbuka vyema kabisa aliweza kudokeza kwamba season 2 ya Ombea itakuwa fire sana, na aliweza kusema kwamba ataweza kumkaribisha Oga Obinna katika Ombea season 2 ya kwake, na kwa hivyo kuhama kwake ni ameenda kufanya preparation poa kabisa, ndiposa season 2 itakuwa nzuri kabisa. Atakuwa akishutia at different angles katika nyumba ya kwake na itakuwa ya kufurahisha kweli. Na sababu ya pili ya Dem wa Facebook kuhama ni for security reasons. Na mkikumbuka vyema kabisa wakati ambapo Dem wa Facebook alikuwa akifanya interview na Mungai Eve, aliulizwa kwamba kumekuwa na rumors ambazo zimekuwa zikienea kwamba Oga Obinna alikupokonya gari ambalo alikuzawadi, na pia Mungai Eve akasisitiza asiweze kumtetea Boychild, aseme ukweli. Na Dem wa Facebook kitu ambacho alikisema pale ni kwamba alikuwa akichenja magari ndiposa asiweze kuonekana kwa sababu ilikuwa juu ya security reason. Na sababu ya yeye kutoonekana na gari la kwake ni kwa sababu watu wengi waliweza kujua gari ambalo analiendesha pale, na hii ni kwa sababu mwaka uliopita wakati ambapo Demu FB aliweza kuzawadiwa hili gari, alikuwa so overjoyed kabisa na akawa ana front hii anatembea na hili gari pasipo kuficha number plate ya kwake. Kwa hivyo watu wengi wakawa wanamtrack down, wanajua mahali anakaa, na si vyema kabisa. For her own safety ilibidi aweze kubadilisha kuwa anatembelea magari za marafiki za kwake. Kwa hivyo ikabidi yeye aweze kuhama. Na sababu ya tatu ni kwamba Demu FB amekuwa a big brand, na juu amekuwa big brand na anajichukua vyenye ambavyo amework hard, anafaa kujigift something big like this one, an apartment, na inaonyesha growth ya kwake. Na kama mjuavyo, kampuni ikikuja kukupa kazi inakuangalianga kwanza unaendesha gari gani, unakaa lifestyle ipi, na ikiona unakaa lifestyle fiti expensive, so mkitable pale deal inakuanga wewe inakufavor, unapata inakulipa bora kabisa. Lakini kama wewe ni msanii mkubwa lakini unajiweka maisha duni, unakaa nyumba cheap, uko na gari cheap, unaona unapata hadi kampuni ukienda ku make deal na wao wanakulipa vicheap. So Demu wa Facebook ameamua kuji elevate as a brand, so utapata vyema kabisa in future aki have any partnership na hizi kampuni atakuwa akilipwa vyema kabisa. So hizo ndizo sababu ambazo Demu wa Facebook zilimfanya yeye kuweza kuvacate mahali ambapo alikuwa akikaa na kahamia kwingine ambapo ni mahali bora kabisa. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe na usahau kuweka notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.